Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC imesema bondia wa ngumi za kulipwa Karim Mandonga hatoshiriki ngumi mpaka atakapopimwa afya yake baada ya kupigwa TKO katika pambano lake na Moses Golola kutoka Uganda lililofanyika Julai 29, 2023 jijini Mwanza, Tanzania. Akizungumza na Udambwi Media, katibu wa TPBRC George Lukindo amesema Mandonga anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi Agosti 15 katika hospitali ya taifa Muhimbili na majibu ya uchunguzi ndiyo yatatoa majibu endapo ataruhusiwa kucheza pambano lake litakalofanyika Agosti 27 mwaka huu visiwani Zanzibar. Kwa kawaida anafungiwa kwanza, mazoezi anaweza kufanya kwa sababu ni afya, sio yeye tu, ila kwa sababu Mandonga ni maarufu Tanzania, lakini bondia wote wanafanyiwa hivyo hivyo. Anafungiwa ndani ya mwezi mmoja, anafanyiwa matibabu baada ya madaktari kujiridhisha, na daktari mwenyewe anaweza akaeleza kama anaweza kuendelea na pambano kama kawaida au la. Amesema kwa mujibu wa Lukindo, Mandonga amefungiwa mpaka Septemba 13 mwaka huu na mpaka sasa hakuna dalili yoyote mbaya ambayo ameionyesha ya afya baada ya pambano jijini Mwanza. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa Udambwi Media. Karibu na asante.